Mtazamaji, familia kutoka Narok Magharibi inataabika kwa wasiwasi kufuatia kuzama kwa mwanao katika mto Motony ambao ulipasua kingo zake siku mbili zilizopita. Kijana huyu anakisiwa kufa maji alipokuwa akijaribu kuvuka mto huo. Na kwingineko, mafuriko yamelazimisha kufungwa kwa shule katika eneo la Budalangi. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na uketo wa taarifa hiyo.
Tangu asubuhi ya Januari 15, Enoch Kipkoech mwenye umri wa miaka 22 anaaminika kusongwa kwa kasi na mawimbi makali ya maji alipokuwa anakaribia kumaliza kuvuka mto Motony hadi nyumbani kwake umbali wa mita chache. Mjomba wa marehemu anasema wamekuwa wakiutafuta mwili wa mwanao bila mafanikio.
Asubuhi tuliwatuma watu kutoka huko chini, kutoka hiyo site ya Pulunga, wapande hivyo wakikuja, ndio at least tukutanie huku wote tuone kama tutampata. Watu wanakaa tu wakingoja, hakuna kitu inaendelea. So ni wito wetu na Mungu pia atuongoze, angalau tumpate leo, ndio mipango zingine za mazishi ianze kupangika huko nyumbani.
Msimamizi wa majanga wa kaunti ya Narok, Nancy Laboso, anasema maporomoko ya ardhi na magogo katika mto huo wenye kina kirefu sasa ni changamoto kwa wakaazi, lakini timu yake imekita kambi katika eneo hilo ili kutafuta suluhisho la kuopoa mwili.
Tuko hapa pamoja na Red Cross kusaidiana kutafuta na wapiga mbizi wa county na wa Red Cross volunteers plus the community. Na tunatumai kwamba leo inakaa, ingawa imenyesha nyanda za juu, lakini kuna uwezekano kwamba maji imepungua kidogo, na tuna matumaini sana ya kupata huyo kijana.
Kwingineko, mamlaka katika eneo bunge la Budalangi yamelazimika kufunga kwa muda shule ya upili ya St Mary's ACK na Mabusi kufuatia mafuriko ambayo yamesomba madarasa na kuwaacha zaidi ya wanafunzi 100 bila pahali pa kusomea.
Saa hizi wanafunzi wako nyumbani wote, ingawaje tumeomba darasa kwa primary school pale tuanze kufundisha Jumatatu. Kuna maji bado kwa compound, ingawaje tumepata shirika la serikali ambalo linasaidia kutengeneza barabara, kutumwagia maram.
Watu wa National Water Harvesting and Storage ndio wana tulikosea, kwa sababu imekuwa kwa programu yao for the last 5-7 years ya kwamba wata extend dike.
Mafuriko hayo yanatokana na kufurika kwa Ziwa Victoria na kuathiri taasisi 8 za masomo. Margaret Kimathi, NTV.